Maji, kuna mengi yanayoendelea hivi sasa huko Milimani ambapo tume ya IEBC inasikiza kesi zilizowasilishwa na wale ambao walishindwa katika shughuli ya kuidhinishwa kuwania nyadhifa tofauti, na tume hiyo inaendelea kutoa uamuzi wa kesi kadhaa ikiwemo hii ambayo imezua mjadala kote nchini. Hatma na uhalali wa cheti cha shahada ya digrii ya seneta wa Nairobi Johnson Sakaja imefika mahakamani saa chache baada ya tume ya elimu ya juu nchini kubatilisha cheti chake cha elimu nchini Uganda. Sakaja akiwasilisha kesi mahakamani huku akisisitiza kuwa cheti chake ni halali, akidai njama ficha ya kisiasa kumzuia kuwania kiti cha ugavana wa Nairobi. Na kama Sam Gituku anavyoarifu, kamati ya mizozo ya IEBC ingali kutoa uamuzi wake kuhusu malalamishi dhidi ya Sakaja.
Kamati ya IEBC ya kutatua malalamishi dhidi ya uteuzi wa wagombeaji iliahirisha kuisikiliza kesi ya Johnson Sakaja kwa saa kadhaa baada ya barua ya tume ya elimu ya vyuo vikuu kuwasilishwa ikibatilisha uamuzi wa hapo awali uliotambua kuhitimu kwa Sakaja. Barua ya Profesa Nyaigoti ikisema kuwa tume hiyo imepokea taarifa zaidi kuhusu uhalisia wa shahada Sakaja aliyowasilisha kutoka chuo cha TIM. Uchunguzi zaidi unahitajika kuthibitisha uhalali wa shahada hiyo. Nyaigoti akisema hivyo basi tunafutilia mbali idhini ya shahada ya Sakaja ya Bachelor of Science in Management kutoka chuo cha TIM. Mwisho wa nukuu. Sakaja alionekana kughadhabishwa na hali ya mambo, akaelekea mtandaoni kutoa kauli yake. Sakaja akichapisha stakabadhi mbalimbali zinazoashiria safari yake ya kutambulisha kuhitimu kwake. Sakaja akifichua kuwa aliandikia tume ya CUE barua tarehe 6 mwezi huu akiiomba kuidhinisha shahada yake. Barua za Sakaja zikionyesha kuwa siku hiyo hiyo tume ya CUE iliandikia Baraza la Elimu ya Juu nchini Uganda barua ikitaka kujua iwapo chuo kikuu cha TIM ni halali na iwapo kweli Sakaja ilipokea mafunzo chuoni humo. Siku hiyo hiyo tume ya Uganda ikaandikia chuo cha TIM barua kutaka kujua uhalisia wa mambo. Barua za Sakaja zikionyesha kuwa siku hiyo hiyo chuo cha TIM kilipokea barua ya Baraza la Elimu ya Juu la Uganda na kujibu maswali yaliyoibuliwa. Siku hiyo hiyo baraza hilo la Uganda lilijibu barua ya tume ya hapa nchini likisema kweli Sakaja alikuwa mwanafunzi wa chuo hicho ambacho ni halali na kwamba alifuzu tarehe 26 Oktoba mwaka 2016. Siku hiyo hiyo tume ya CUE ilimwandikia barua Seneta Sakaja iliyotiwa sahihi na afisa mkuu Profesa Mwenda Ntarangwi. Siku iliyofuata Sakaja alifika mbele ya afisa msimamizi wa IEBC kaunti ya Nairobi na akaidhinishwa kugombea ugavana kwa tiketi ya chama cha UDA. Siku 9 baadaye, mwenyekiti wa CUE sasa amebatilisha idhini hiyo. Seneta Sakaja sasa anadai kuwa masaibu yake yameibuliwa na Rais Uhuru Kenyatta, kwamba yeye na serikali yake wamempangia njama, kwamba rais amewatisha maafisa wa taasisi mbalimbali hapa nchini na hata Uganda ili kufanikisha njama hiyo. Sakaja akiuliza mbona barua ya CUE ikatiwa saini na mwenyekiti licha ya kwamba imechapishwa kwa nakala ya afisa mkuu. Sakaja sasa amewasilisha kesi katika mahakama kuu kupinga uamuzi wa tume ya elimu ya vyuo vikuu. Haya yanajiri huku malalamishi dhidi ya mgombeaji ugavana Nairobi Polycarp Igathe wa Jubilee yakitupiliwa mbali kwa kukosa ushahidi. Mlalamishi George Bush alikuwa amedai kuwa Igathe alisusia majukumu yake alipojiuzulu Januari mwaka 2018 akiwa naibu gavana na hivyo hafai kuidhinishwa kugombea kiti cha ugavana. Naye mgombeaji wa ugavana kaunti ya Murang'a Seneta Irungu Kang'ata wa UDA hana kesi tena baada ya malalamishi dhidi ya uteuzi wa mgombea wake mwenza kufutiliwa mbali. Kamati hiyo ikiamuru kuwa Kang'ata alibadilisha mgombea wake mwenza kulingana na sheria baada ya mgombea mwenza wa awali kudaiwa hakujiuzulu kutoka kazi ya serikali wakati ufaao. Sam Gituku, runinga ya Citizen.